Wrong direction because of high cost of living, and we want that high cost of living addressed as a matter of urgency. The second thing will also not shock you, that 37% of Kenyans want unemployment addressed. So that is the second thing that they want President Ruto and his government to address.
Utafiti huo umeangazia maoni ya Wakenya kuhusu taifa linavyoendeshwa, utendakazi wa serikali, mawaziri wanaotekeleza majukumu yao na wizara ambazo zimeonekana kutoa huduma ipasavyo kwa wananchi. Pia katika ripoti ya utafiti huo, wananchi wanapendekeza serikali kushughulikia kwa upana swala la kilimo na afya.
The other thing that is a key issue of concern is agriculture, because it's linked to food security. And whilst we have been given many promises on the cost of unga, cost of dry foods, cost of sugar, and so how do we actually deal with agriculture so that we are foods sustainable in terms of our food security? And then, number five is access to affordable quality healthcare. That is another issue that was mentioned that they want the government, Kenyans want the government to address.
Waziri wa usalama wa ndani wa taifa Kithure Kindiki kwa hivi sasa yuko katika kaunti ya Kajiado. Kindiki yuko eneo hilo ili kumzindua naibu kamishona wa eneo la Elang'ata Was. Hii ni katika harakati za serikali kuimarisha usalama nchini. Tusikilize yanayojiri kwa hivi sasa.
Nzuri ya kuzindua county, sub county ya Elang'ata Was. Hii ni wakati ambaye tumeomba na nashukuru Mheshimiwa Sunguya kwa sababu ya kukusumbua na sisi pia. Unakumbuka tukiwa pale North na Mheshimiwa Ngogoyo tulikuambia tuangalie hapa, na hapo ndio uliweka siku hii, na nakushukuru waziri. Mambo matatu. Ya kwanza, hii county iko shida. Hata ukiangalia ukitoka kwa hiyo hema unapata kwamba temperature yake iko juu. Hardship ni shida katika kaunti yetu hii ya wafanyikazi wa serikali. Ngao, TSC, wafanyikazi wa serikali. Waziri, mimi ninakuomba kwa heshima kubwa, hata nilikuomba siku ile tu tukiwa pale North, wacha tu
Naam, ni viongozi wanazungumza kwa sasa, hafla ambayo waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki anaongoza katika kaunti ya Kajiado.
county.
Waziri wa ulinzi Aden Duale naye kwa upande mwingine amewasili katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kutathmini hali ya usalama katika eneo hilo. Waziri Duale sasa hivi anafanya mkutano na washikadau katika sekta ya usalama katika shule ya upili ya Liter. Duale anatarajiwa katika kaunti 6 kaskazini mwa bonde la Ufa katika operesheni ya kuwakabili wahalifu na wezi wa mifugo. Duale atafanya mkutano na baadhi ya magavana wa eneo hilo. Polisi katika eneo la Saboti kwenye kaunti ya Trans Nzoia wanaendeleza uchunguzi kufuatia kifo cha mwalimu wa shule ya upili ambaye aliaga dunia baada ya kutumbukia kwenye shimo la choo alipokuwa akijisaidia. Kulingana na polisi kwenye eneo hilo, mwanaume huyo aliyejulikana kwa jina Nashon Mwangi mwenye umri wa miaka 41 alikuwa ameenda msalani kwa haja ndogo kabla ya kuteleza na kuanguka ndani ya choo hicho kilichokuwa kikijengwa. Tukio hilo lilitokea huko Bondeni ambako Nashon alikuwa ameenda kumtembelea mwalimu mwenzake. Walioshuhudia waliambia polisi kuwa mwenda zake alikanyaga mbao zilizokuwa zimeteleza na ndipo tukio hilo likatokea, kaanguka kwenye shimo hilo la choo. Tuangalie taarifa zingine kwa hivi sasa ni kwamba jopo la kusuluhisha mizozo ya vyama vya kisiasa limesitisha kwa muda uamuzi wa chama cha ODM wa kumfurusha chamani mbunge wa Gem Elisha Odhiambo. Katika uamuzi uliotangazwa na mwenyekiti wa jopo hilo Dismas Nungo, ODM imezuia kumbandua mbunge huyo hadi pale kesi iliyowasilishwa kupinga uamuzi wa kumtimua itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jopo hilo la kusuluhisha mizozo ya vyama vya kisiasa aidha limemzuia msajili wa vyama vya kisiasa dhidi ya kufanikisha mchakato mzima wa Odhiambo chamani hadi kesi hiyo itakaposikilizwa. Swala hilo litatajwa Septemba tarehe 20 ambayo ni Jumatano juma lijalo. Mbunge huyo wa Gem alikuwa miongoni mwa wengine watano wa ODM. ODM imetangaza kumfurusha chamani baada ya kujihusisha na serikali kinyume na sheria ya chama. Watano hao ni wabunge Felix Oduor wa Lang'ata maarufu Jalango, Caro Mundi wa Suba Kusini, Gideon Ochanda wa Bondo na seneta wa Kisumu Tom Ojienda. Uamuzi wa kuwafurusha chamani ulitangazwa na kamati ya kitaifa ya chama NEC chini ya mwenyekiti wa kiongozi wa ODM Raila Odinga. Raila alisisitiza kwamba chama chake hakitawavumilia wasaliti wasiozingatia sera na kanuni za chama. Hayo ya kijiri, mbunge wa Kajiado ya Kati Elijah Kanchory anasema kwamba chama cha ODM kimefeli na kimekosa kuwafurusha wabunge wake kutokana na hatua yao ya kujihusisha na serikali. Kanchory anasema chama cha ODM kimekiuka katiba na kwamba ataendelea kushirikiana na serikali licha ya chama hicho kuwatimua baadhi ya viongozi wake.
Chama yangu sasa ikipatia wabunge mabarua kwa sababu ya association na serikali, na ningependa kwanza kusema hiyo si demokrasia. Our constitution is very clear that there is freedom of association. Siasa ya 2022 tulimaliza, tunapanga ya mbele. Mambo ni matatu hii Kenya: ujipange ama upangwe, uongoze ama uongozwe, uamue ama uamuliwe. Mambo ni mangapi? Na sisi hatutaki kupangwa, tunajipanga. Hatutaki kuongozwa, tunajiongoza. Hatutaki kuamuliwa, tunajiamulia.
Kanchory ambaye amechaguliwa kwa mara ya tatu kupitia chama hicho amesikitishwa na hatua ambayo chama hicho kimechukua na kwamba tangu kuchaguliwa kwake hajawahi pewa jukumu la kusimamia kamati yoyote ya bunge licha ya kufuata sheria na kanuni za chama cha ODM.
Hakuna kitu mimi kwanza nimepata kwa chama cha ODM in leadership in parliament. Jana sikuwa na uwezo ya kuongoza hata komiti moja parliament. Sina uwezo. So sahii tunaangalia ni watu gani wanataka urafiki wetu na ni watu gani wanataka tuandamane na wao. Na hii tunasema peupe mchana. Barua ikiandikwa lete. Ukitaka turudi kwa wananchi tunarudi. Hakuna kura ambayo imebebwa kwa kikapu. Kura iko kwa wananchi na tutaenda kutafuta kwa wananchi.
Shirika la Linda Jamii kwa ushirikiano na kundi la Sufuria Revolution leo hii imewasilisha kesi katika mahakama ya Kisumu ikitaka ukatili wa polisi wakati wa maandamano kuangaziwa. Laban Shikokoti na mengi zaidi.
Ni ombi ambalo limewasilishwa kwenye mahakama ya Kisumu ambapo viongozi wa shirika la Linda Jamii pamoja na wanaharakati wa kundi la Sufuria Revolution wanaitaka serikali kuwajibikia kile wanachokitaja kuwa uovu uliotekelezwa na maafisa wa usalama wakati wa maandamano. Profesa Fred Ogola ni mmoja wa wanaharakati hao.
The brutality meted out on the residents of Kisumu County and the country at large is majorly due to the sins of omission and commission by the Minister of Interior and the Office of the Inspector General failure to train the police.
Joseph Adede Sheshe ambaye ni kiongozi wa vijana ametoa wito kwa wananchi kujitokeza na kukemea ukatili huo, akisema vijana ndio walioathirika pakubwa, kwani wengi wao walipigwa risasi katika maandamano hayo ya upinzani.
I want to call upon all the members, all the communities in Kenya, be it Luo, be it Luhya, be it Kalenjin, be it Kamba. We want to say, come out strongly and condemn this. Help us to condemn this injustice in Kisumu. Because as injustice anywhere is a threat to justice everywhere.
Obungu Owich ambaye ni mwenyekiti wa bunge la wananchi eneo hili anasema muda umewadia wa kuwajibisha idara za usalama na serikali kiujumla.
Now we have just petitioned the state, we have petitioned the IG, and we have petitioned the Kenya government as a whole in matters touching on the police brutality, extrajudicial killing and murder during the demonstrations that were called.
Nikiripotia Radio 47 nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti.
Kauli ya leo.
Tumeruhusu mikutano ya hadhara tukiwa na nia vyama vya siasa vizungumze, wananchi wasikie sera zao, mipango yao, ili vyama vikue. Hatukutoa fursa ile watu wakavunje sheria, watu wakasimame kutukana, watu wakasimame kukashifu, watu wakasimame kuchambua dini za watu. Lakini sishangai kwa nini haya yanatokea.
Kwa sababu ya kuzungumzwa hakuna.
Kauli ya leo.
Timu ya taifa ya Harambee Stars watamenyana na Sudan Kusini leo hii. Rais William Ruto amezungumza, kwani kulikoni la kiheriano na mengi zaidi kwenye matukio ya spoti.
Matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo.
Maridadi mwanamichezo, mambo sukari, hali shwari, tumakinike viwanjani. Muda unazidi kuyoyoma, sekunde zikijujuka, majira ya saa 10 jioni itakuwa ni zamu ya timu ya taifa Harambee Stars kushuka dimbani kupimana ubabe na wageni Sudani Kusini katika mechi yao ya kirafiki katika uga wa kitaifa wa Kasarani, Kenya inapozidi kunoa makali yao kwa minajili ya mechi za kufuzu kushiriki kombe la dunia mwaka 2026. Harambee Stars wametibiwa katika kundi F pamoja na Ushelisheli, Burundi, Gambia, Gabon na Cote d'Ivoire, kundi ambalo mshindi atafuzu moja kwa moja. Mechi hii inajiri baada ya Harambee Stars kuwapapura wenyeji wa kombe la dunia Qatar 2-1, ushindi huo ukiwapa motisha zaidi. Michael Olunga ni nahodha wa Stars na kocha nchini Firati wana usemi upi kuhusiana na mtanange huu?
Whenever, of course, you play against your neighbors, it's always a difficult game. So we expect quite a difficult game. We know they have quite athletic players. Physicality also will play a key role in the game. And they are a different kind of opponents from the Qatari. So we have to shift quite a different kind of strategies.
Important is how now other players develop, how other players can bring something to the team. Because if I talk about the World Cup qualifiers, for example, it's long term. So I need to have a B plan. What happens if Olunga is injured, if this is missing or this is missing? So I need to have solutions.
Mkufunzi wa Sudani Kusini namzungumzia Stefan Kasi na nahodha wake Peter Maki hawakusazwa.
Actually, we are planning to play a great game against our own brothers. I think Kenya, we feel it like a second home to us, and we expect a great football on both sides.
For us, because we don't have a home stadium, so for us it's always away. We don't look about if we play at home or outside.
Aidha, Wakenya wametakiwa kujitokeza uwanjani hii leo kuwashabikia Stars. Rais William Ruto anasemaje?
Congratulations, Harambee Stars, for winning against the Qatar national team last week. I am happy very many Kenyans showed up in Qatar to cheer our team. As you're all aware, today at 4 p.m., Harambee Stars will be playing against South Sudan. I want to ask all Kenyans to show up at 4 p.m. to cheer our champions, the Harambee Stars.
Kule ughaibuni katika taifa la Ufaransa ambapo panazidi kuwaka moto kumhusu nguli wa kabumbu, namzungumzia Paul Labile Pogba mwenye umri wa miaka 30, mchezaji wa Juventus ambaye anakabiliwa na madai ya tuhuma za kutumia dawa ya kutitimua misuli. Raia huyo wa Ufaransa kwa sasa amepigwa marufuku uwanjani baada ya kufanyiwa vipimo kighafla, na iwapo atapatikana ametumia dawa hizo huenda akapokea adhabu ya kuwa nje ya uwanja kwa miaka 2 ama 4, swala ambalo Pogba kupitia vyombo vya habari huko Ufaransa amedokeza kwamba ikiwa atapigwa marufuku bila shaka atastaafu taaluma ya soka. Maridadi mwanamichezo, kufikia hapo sina la awalaba. Mimi ni Lucky Heriano.
Hayo yamekuwa matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo. Vioja na viroja.
Mwanaume mmoja huko New York amefariki dunia baada ya kuugua ugonjwa nadra sana wa ubongo unaoaminika kutokana naye kula ubongo wa mnyama aina ya squirrel. Kabla yake kufariki, alianza kuugua dalili za ajabu ikiwa ni pamoja na kupungua kwa uwezo wa kutambua na kupoteza uwezo wa kuwasiliana. Mgonjwa huyo ambaye alimla squirrel mwaka wa 2012 anadaiwa pia kupoteza uwezo wa kutembea. Hata hivyo, madaktari hawajabaini ikiwa mgonjwa huyo alikula nyama yake squirrel kimakusudi.
Kufikia hapo unakamilisha matukio kwa kina na Radio 47 stesheni inayokuwa kwa kasi zaidi nchini. Ili kupata habari zinazochipuka moja kwa moja katika simu yako, tuma neno matukio kwa nambari 20374. Nambari ni 20374. Pia tembelea wavuti wetu wa www.radio47.fm usikilize na kutazama matangazo yetu, ujue mengi kuhusu vipindi, watangazaji wetu wenye haiba, vilevile yanayojiri mitandaoni. Kuanzia saa 8 kamili ungana na mwenzangu Collins Lusweti kwa matukio zaidi. Kwa ufupi, jina langu ni Edwin Simiyu.
Simiyu vipi?
Salama sana.
Yaani vyakula ni vingi sana lakini ukaamua kula ubongo wa squirrel.
Yaani inaitwa viroja.
Manake ubongo wenyewe kwanza nadhani mdogo sana jamaa. Sasa shange sana bwana. Utafuta ule ubongo mdogo sana.
Ni kama umchinje kuku alafu ende tu utafute ubongo.
Anyway. Bwana Ndio zile, lakini habari kubwa ni kwamba kesho tutakuwa tunaadhimisha mwaka mmoja baada ya Rais William Ruto kuapishwa na kuingia mamlakani.
haswa na kuingia madarakani.
Na nimeona bwana pale katika taarifa ambazo nimezisoma kwamba Infotrack imetoa pale uchunguzi ya ripoti yao ya kwamba bwana wa Kenya asilimia kubwa sana wanasema gharama ya maisha ipunguzwe.
Na wao asilimia 65 wanapendekeza kwamba serikali ishughulikie tatizo.
Alafu ile asilimia nyingine kwamba ajira.
That is 37. Na asilimia 89 wanasema kwamba taifa halielekei mahali pazuri.
Ndio.
Liko katika mkondo ambao ni wa kuanguka. Hiyo ni 89%. Na imesababishwa na nini?
Yeah.
Gharama ya maisha. Hivi inanishangaza kwamba serikali imefanya vitu vingi ndani ya mwaka moja in terms of policy, kulainisha mambo kadha wa kadha katika idara ya polisi, Inspector General wa polisi, mambo na kulainisha mambo na ufisadi, pia katika sekta ya kilimo, afya, bado mchakato unaendelea.
Yeah. Ndio.
Lakini nimeona jambo la msingi zaidi ambalo serikali ambayo iko madarakani inafaa kufanya, kushughulikia gharama ya maisha.
Gharama ya maisha.
Hapo ndio mwananchi atasema, hii serikali imefanya.
Na ndio kitu ambacho unasikia bwana watu wengi wanakizungumzia sana, gharama ya maisha.
Ndio.
Kwa hivyo naamini kwamba serikali itakuwa na wajibikia. Ni mwaka mmoja tu.
Ndio.
Wacha tusubirie tuone huu mwaka ambao tunaanza kesho, mwaka wa pili utakuwa vipi sasa.
Asante.
Sio.